Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa, mitihani alimpata kufikisha ujumbe huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimchagulia watu, na hao watu hujulikana kama masahaba zake.
Jana tuliweza kuangazia ni nani ndio wanaokusudiwa tukisema Ahlul Bait, kisha tukaeleza sifa zao, tukasema kuna vigezo vitatu, three criteria. Akiwa mtu yuko nayo, yeye ni katika familia ya Mtume. Nani atatukumbusha? Marhaba,
Awe anatoka katika ukoo ya Rasul
ambaye ndio ukoo wake
Ibn Hashim,
Bani Hashim. Ahsan,
and then awe Muislamu
awe muumini, awe Muislamu,
na ashikamane na sunna ya Rasul sallallahu alaihi
ashikamane na sunna za Mtume sana. Kwa hivyo mtu yoyote, kwa nini Abu Jahl, not Abu Jahl, Abu Lahab, kwa nini yeye ni Bani Hashim na si familia ya Mtume? Kwa nini yeye ni Bani Hashim lakini hatumuingizi katika Ahlul Bait? Kwa nini?
wasallam, ya ukafiri wake.
Because of ukafiri wake, hakuwa Muislamu. Kwa hivyo vigezo vitatu, kuna zawadi yako pia. Kwa hivyo vigezo hivi vitatu. Tayib, tukaeleza pia ikiwa watu ni familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo khas ambayo ni tano lazima tuwafanyie. Mwanzo, hatuwapi zaka na sadaqa, badala yake wanapewa al-khums. Wakumbuka al-khums? Tukasema khums ni ile mali inayopatikana ima katika al-fai au al-ghanima, tunagawanya sehemu tano, na hiyo sehemu tano pia tunaigawanya sehemu tano, a fifth of the fifth. Kwa hivyo ikiwa ghanima Uislamu wamepata 100 million mathalan, 20 million ni khums, na hiyo 20 million tutaigawanya tena, tuangalie khums ya Ahlul Bayt ni 4 million. Hiyo 20 million tutaigawanya sehemu tatu, 4 million ni Ahlul Bayt. Ikiwa kungekuwa na jihad ingeenda kwao. So huku wanakatazwa zaka na sadaqa, lakini huku wamewekewa mali khas. Tayib, kama sasa hakuna ghanima, hakuna faida, na mwaona mtu kutoka familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam labda ni muhtaji, yuhitaji, suluhisho ni nini? Zawadi. Umechukua jawabu zote na zawadi zote, umechukua zawadi zote. Tayib, ni Ahlul Bait anapewa zawadi, hadia. Tukasema hadia unayompatia mtu kutoka familia ya Mtume ni bora kuliko sadaka unayompatia mtu ambaye ni fakir zaidi katika umma Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu hadia ukimpatia familia ya Mtume kufanya silatu bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tayib, mawili tukasema kwa matano tuwafanyie. Jana kuna mtu alijibu hapa, ningemuuliza yeye ili nijue zawadi nimpatie ama nisimpatie. Tulisema kwa matano na
Kuwaheshimu,
kuwaheshimu na kuwatukuza. Sawa. Lingine
mpenda,
kuwapenda, hasa kuwapenda. Bakia moja, umesema hiyo, asante. Nasema umesema vizuri, kuwapenda ni ya nne, imebakia moja sasa.
kuombea dua.
Kuombea dua ambao ni kuwasalia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Asante. Kumbe na wanafunzi wazuri hapa. Mwenyezi Mungu awapatie na awapatie ilmu nafi inshallah. Tayib, kumalizia katika sehemu ya pili, fadhaili Ahlul Bait, tulitaja kwa jumla, tukataja katika Qur'an, tukataja katika Sunna. Ni vizuri pia tuwe ni wenye kufahamu baadhi ya Ahlul Bait, majina yao na fadhila gani zimekuja. Tutaanza na wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Natueleza kwamba wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika Ahlul Bait. Jana tuliangazia katika kuangazia kwamba zaujati Nabii sallallahu alaihi wasallam ni katika Ahlul Bait, niliwatajia aya ya nisa an-nabii lastunna ka ahadin min an-nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله كيشا إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. Kwa hivyo Allah amewasifu wake zake Mtume kwamba ni Ahlul Bait. Katika kuthibitisha kwamba wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika Ahlul Bait, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaita familia zake, yeye mwenyewe amewasifu wake zake kama Ahlul Bait, Ahlul Bait. Niliwatajia Qur'an jana, lakini sikuwatajia hadithi. Nimeonelea leo niwaelezee hadithi hii, alafu tutaingia kuzungumza kwa jumla ni mambo gani hasa za wake zake Mtume. Nitawatajia mambo matano juu ya familia ya Mtume na wake zake, ama kuthibitisha pia kwamba wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika Ahlul Bait, ni kwamba yeye mwenyewe ameita Ahlul Bait. Ushahidi uko katika hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha. Mwajua ya kwamba ya Ghazwat Bani Mustaliq ilitokezea fitna kubwa sana, fitna kadhaa in fact, moja, mbili, tatu. Kuna shida nyingi ilitokezea katika vita vya Bani Mustaliq, na hizi shida zilikuwa zimeanzishwa na munafiqin. Kama ilivyokuwa ada, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisafiri akienda vitani, alikuwa akifanya qur'a, akiwaambia wake zao warushe kura, yule atakayemwangukia bahati yake ndio yomchukua kwenda naye jihad, kwenda naye vitani. Katika vita vya Bani Mustaliq, kila mmoja akaambia arusha, atakayechukua itamwangukia yeye. Bahati ikamwangukia Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha. Akaenda jihad na alikuwa amepewa mkufu, na wakati wa kuhusu, lakini kwa haraka alipoteza ile mkufu. Alikuwa amewekewa ngamia yake, na zamani ngamia alikuwa akiwekewa tent juu ya ngamia. Sasa wakapiga kambi mahali, akaenda kukidhi haja zake. Akirudi asema tahassast, nimejaribu kushikashika shingo yangu, naona sina mkufu chini yangu. Asema nikarudi. Niliporudi kwenda kuitafuta sikuipata, na huku watu washaanza safari. Asema masahaba walikuwa wakitusubiri wanawake tuingie katika ile tent, kisha wanaibeba wanaweka juu ya ngamia, alafu ngamia inasimama. Asema wakati huo mimi nilikuwa mwepesi sana, nilikuwa bado mdogo, sijabeba, yani mwili wangu haujapata nyama nyingi. Sasa masahaba walikuja wakabeba wakaweka juu ya ngamia, wakifikiri kwamba niko ndani. Wakaanza msafara. Nikifika pale hakuna mtu, nikalia, nikakimbia huku nikakimbia kule, nikakaa pale. Nilipokaa pale kasema labda watajua kwamba sipo, kisha watarudi. Kuna sahabi mmoja kwa jina Mistah, la si Mistah, Safwan. Mistah ni yule ambaye alileta fitna pia, Safwan. Huyu sahabi alikuwa na aibu fulani. Aibu yake ni kwamba alikuwa akilala haamki haraka, na kuna watu wana usingizi mzito kimaumbile. Katika familia yako kuna watu wajua wakilala kuamka ni kazi, hawaamki haraka. Sasa huyu Rasul akamwambia hakuna shida, lala, maliza usingizi wako, ukishamaliza Wewe kuwa mtu wa mwisho, uangalie labda tumesahau nini, uje ukibeba utuletee kule. Basi sawa. Sasa huyu sahabi akiamka, akija akizunguka pale, labda kuna kitu imesahaulika, akiangalia hivi amwona Aisha amejifunika, hakuna mtu, yuko peke yake. Akashtuka akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akashuka kutoka ngamia, asema Aisha, wallahi hakunizungumzisha, he didn't even look at me, he didn't even talk to me. Alishukisha ngamia, nikapanda nikaenda. Sasa watu wanataka kuingia Madina, wakishaingia alafu nani wana mimi nafutwa na huyu sahabi. Munafikini wakasema, waona ametoka kuzini hao wawili. Habari ikaenea for one month, Madina moto unawaka. Rasul maneno ikamfikia, masahaba wakawa hawana raha. Munafiqin wataka kumuudhi Aisha, lakini lengo si kumuudhi Aisha, lengo ni kumuudhi mume wake ambaye ni nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babake amezeeka, akaenda akakuta kijana akafanya mambo naye sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam, Aisha akasema, nikahisi mtume amebadilikia, na mimi sijui, yasema kuendelea for more than 2-3 weeks, sijui kuendelea nini Madina. Siku moja naenda chooni, nimeenda kukidhi haja, nikaenda watu waenda wawili, asema nikienda na mwenzangu akawa ni mwenye kuuliza katika kuteguka, akasema balaa mwanzo Mwenyezi Mungu amlaani Mistah. Na Mistah ni sahaba, ni familia ya babake Abi Bakr as-Siddiq. Akafia vipi huwa mtukana na mimi katika masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambaye huna habari ya Mistah yasema nini juu yako? Sina habari. Asema Mistah yasema ule na yule kijana ulipokuja wamekufanyia machafu, umetoka kufanya machafu, umetoka kuzini. Mimi? Naam. Asema Aisha, ile choo nitaka kwenda sijui ilipotea wapi, nilirudi nyumbani nikaanza tu kuwa mgonjwa. Na nilipokuwa mgonjwa, asema Rasul hakuwa na huruma na mimi kama nilivyomjua kawaida yake. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipojua baada ya wiki 4, yani siku 2 peke yake, ndio Aisha alijua kabla Qur'an haijashuka. Na hii kisa kwa undani tulizungumzia katika sira, labda baadaye Gaddafi watumie link muone kwa undani, lakini long story short, Rasul sallallahu alaihi wasallam akaombwa ruhusa na Aisha. Aisha akasema, nipe ruhusa niende kwa mamangu na babangu. Akaenda, Mtume akampa ruhusa. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akaja kwa Aisha akamwambia, Aisha, ni kweli umezini? Ni kweli yule kijana mlifanya machafu? Aisha akamwambia, a'udhu billah. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, sikiza, kama umefanya muombe Allah msamaha, mtubie, mrudie Allah, muombe, hujanikosea mimi peke yangu, zaidi umemkosea Allah, na kama hujafanya Mwenyezi Mungu ataleta faraja. Lakini for one month hakuna wahi. Jibril akishuka ameshuka na mambo mengine, mambo ya hii kisa hakushuka. Aisha akasema nikazidi kuwa mgonjwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam na munafikini wamezidi kueneza maneno katika mji wa Madina, akapanda juu ya mimbar akasema, kuna mtu maalum alikuwa ndo kiongozi akieneza fitna hii, naye ni rasul munafiqin, kiongozi wa munafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya, man ya'dhuruni min rajulin qad balaghani adhahu fi ahli baiti, nani
Atanisaidia? Nani ataniokoa?
Nani atasimama na mimi dhidi ya huyu mtu ambaye yazungumza mabaya juu ya familia yangu, mtu wa nyumba yangu? Ar-Rasul alimsifu Aisha kama ahli bait. Sijui kama imefahamika. Fawallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, asema wallahi, huyu ambaye yueneza machafu juu ya mke wangu, na waahidia mimi sijaona isipokuwa khairi kwa mke wangu. The way I know my wife, vile ninavyomjua ni mtu wa khairi, hawezi kufanya mambo mashari kama haya. Ma kana yadkhulu ala ahli illa ma'i, na huyu kijana ambao wanamsifu amelala na mke wangu hajawahi kuingia nyumbani kwangu kama siko naye, hajawahi kukaa na Aisha peke yake. Akiingia nyumbani kwangu alikuwa na mimi. Nani atanisaidia? Huyu mtu ameniudhi, amenichosha mpaka ameudhi familia yangu. Mahala shahid, kisa ni ndefu, lakini mahali tunapokusudia ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alimsifu mke wake kama ahli baiti. Nafikiri imefahamika. Kwa undani zaidi, huu kijana wangu Gaddafi atawatumia link. Tayib, kuna mambo gani kwa jumla juu ya fadla ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipewa option, walipewa khiari. Nyinyi mwataka dunia ama mwamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake na akhira? Walipewa khiari hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, ya ayuha nabii qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alain umatti'kunna usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Allah jalla fi ula aliwapatia khiari wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, musimudhi mtume wangu mukamwitisha vitu ambavyo labda hivi sasa hana uwezo wa kuwapatia, au mukataka level na standard ya maisha ambaye haiwezi kuwafikisha. Na ikiwa mwataka hiyo maisha, Ar-Rasul hatawapatia nyinyi, mna ruhusa, nendeni, mtapewa talaka, mwanze maisha yenu. Kisha Allah asema wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dar al-akhirah, na ikiwa na option ya pili, muwe na subra, mumchague Allah na mtume wake na dar al-akhirah na janna, chagueni. Fa in wakachagua nini wake zake mtume? Wakachagua akhira. Nasema kweli sisi hatuwezi kujipatia competition na kina mama kimasahaba. Sisi tuko tayari tuwe na subra, tusimame na Mtume Muhammad SAW sallam na tuingie janna. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo hao ni wanawake ambao walipopewa khiari, mwataka neema za dunia ama mwataka neema za akhira? Akasema dunia ikae, wacha sisi tuchukue akhira. Katika wema na khairi ya wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wote wameahidiwa kuingia janna. Sisi tunajua kwamba ashara al-mubashirin wameahidiwa janna, sio? Wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wao pia wameahidiwa janna. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima, nyinyi kati yenu ambao wale ambao watakaokuwa wema, watakaomchagua Allah na mtume wake na akhira, basi Allah amewaandalia mazuri, amewaandalia khairi. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia malipo makubwa. Sasa wao walimchagua Allah, wakamchagua mtume wake, wakachagua akhira, na Allah akawabashiria kwamba wao ni watu wa peponi, ili hali wanatembea ndani juu ya ardhi hii. Ya ngapi hiyo?
Ya pili, they chose akhira, they chose Rasulullah and they chose Allah. Number two, Allah aliwaambia nyinyi nitawaingiza peponi ili hali wao wako katika ardhi hii. Yani subhanallah, hivi tulivyokaa hapa msikitini, ashuke malaika hapa aseme nyinyi muingie peponi mmeahidiwa. Mimi hata kesho singesubiri, ngambia chukua roho yangu sasa hivi. Kwa nini nibakie na stress ya Nairobi? Sio? Ama watoto wana Mungu, watoto wangu wana Mungu wao. Mimi nilikuwa ni sababu tu. Siku nikifa si riziki yao bado itaendelea. Naambia sasa hivi nichukue niende. Hii stress ya Gen Z ni wache nyinyi. Sawa? Kwa hivyo hao ni wanawake ambao wameahidiwa janna, wako juu ya ardhi hii. Allahu akbar. Allah waambia fa inna Allah a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhim. Allah amewaandalia, amewaahidi na tayari ashawawekea, it's there, amewatayarishia. Ni nyinyi tu kufa muingie. Allahu akbar, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tupate neema hizo. Jambo la tatu, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza sisi juu ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wao wako katika level tofauti, wako katika daraja tofauti. Allah yasema ya nisaa an-nabiy lastunna ka ahadin minan nisa, enyi wake zake Mtume, nyinyi hamko level moja na wanawake wengine, level yenu ni juu. Kwa hivyo kuna mambo Allah hatakubali mufanye nyinyi, kuna mambo Allah hatakubali mufanye. Ni kama vile uko na watoto na mtoto wako mkubwa ana miaka 20 na mtoto mwingine wa kiume ana miaka 8. Ukija nyumbani umetoka kuswali Isha, umeona wanaangalia TV hawajaswali Isha. Katika hawa wawili ambao hawakwenda msikitini, japokuwa wewe una nidhamu, watoto wakifika miaka 7 waende msikitini, lakini katika hawa wawili nani atakayekukasirisha zaidi? Yule miaka 20. Kwa nini? Ambaye huu mdogo hamuko level moja, mwanzo wewe ndio umenikasirisha zaidi, sivyo? Sasa Allah yuambia mtume wake zake Mtume, nyinyi hamuko sawa, makosa wanawake wengine waumini wakifanya na hiyo hiyo makosa mkifanya, I will not talk it the same. Nyinyi mko level tofauti, kuna mambo ambayo sikubali nyinyi muyafanye. Ya nisaa nabii lastunna ka ahadin minan, you are not like any other women. Allah katika hii Qur'ani na katika hii aya atueleza kwamba wako level nyingine. Fadla ya nne tumesema walichagua akhira, wakawa pia wameahidiwa janna. Jambo la tatu tukasema naam, wako level tofauti. Jambo la nne ambayo watu wengi hawajui juu ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ajiri yao ni mara mbili ya ajiri yetu. Wakiswali asr wanalipa thawabu ya asri mbili, sisi tutalipa asri moja. Mathalan, katika wanawake bora masahabia ni Fatima binti Qais. Fatima binti Qais aliolewa na Jaafar ibn Abi Talib, kisha akaja akaolewa na Abu Bakar As-Siddiq, kisha akaja akaolewa na Ali ibn Abi Talib, na wote alipata watoto. Na huu ni mwanamke sahabia ambaye ana cheo na daraja, lakini swala ya asr alikuwa akiswali Madina, na Aisha mke wa Mtume alikuwa akiswali, thawabu ilikuwa ni tofauti. Wake zake Mtume walikuwa wakipata mara mbili ya wanawake walikuwa wakiishi Madina. Allah subhanahu wa ta'ala asema Waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn, nutiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Na aya hii inawabashiria janna, lakini kabla janna Allah anawabashiria malipo yenu ni mara mbili, na hii ni hasa kwa wake zake nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Imam Ibn Jarir at-Tabari, maana nu'tiha ajraha marratayn ay yu'tiha Allahu thawaba amaliha mithlay thawaba amali ghayrihinna min sairi nisa'i nnas au nisa'i almu'minin, watapata ujra mara mbili ukilinganisha na hali yao wao, watapata mara mbili ya wanawake wengine. Wakitoa sadaka ni times 2, wakienda haj ni times 2, wakienda umra ni times 2, wakifunga Ramadhan ni times 2, wakitoa zaka ni times 2, wakienda jihad ni times 2, mara mbili. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Walipomchagua Mtume Muhammad, wakachagua akhira, wakamchagua Mwenyezi Mungu, wakasema sawa, tuko tayari, kuna mitihani, tutakaa na njaa. Allah kawalipa malipo yenu ni mara mbili. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Aisha radhiyallahu anha, yapita 2 months, hilal hilal thumma alhilal, hakuna moto imewashwa ndani ya nyumba, kumaanisha hakuna chakula imepikwa. Lakini walipokuwa na subra, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Jibril akamwambia Rasulullah, Allah amekupa khiari mbili, wataka kuwa abdan rasula au malikan rasula, wataka kuwa mfalme na at the same time mtume kama alivyokuwa Nabillahi Daud na Nabillahi Suleiman. Nabillahi Daud na Suleiman ni baba na mtoto. Daud ni mtoto na Suleiman ni mtoto. Daud ni baba na Suleiman ni mtoto. Baba na mtoto, Daud na Suleiman alayhim assalam. Sasa wataka kuwa kama wao, Allah yakupa ofa. Wataka kuwa mfalme na mtume at the same time, ama wataka kuwa abd, mja wa kawaida na mtume wa Mwenyezi Mungu. Ar-Rasul akasema sitaki ufalme, nataka kuwa mja na mtume. Nachagua kukaa na njaa, siku nipate siku nikose, nimechagua hiyo. Sallallahu alaihi wasallam. Katika khairi ambayo Allah amewajalia ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba Qur'an ilikuwa ikishuka ndani ya nyumba zao. Ar-Rasul akiwa nyumba Aisha, Qur'an yashuka. Ar-Rasul akiwa katika nyumba akiwa nyumba Hafsa, Qur'an inashuka akiwa pale na Jibril. Allah subhanahu wa ta'ala asema wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira, kumbukeni katika neema zangu na katika khairi niliowafanyia mimi kama Mola wenu ni kwamba mtume wangu alikuwa akipata wahi kutoka kwangu akiwa ndani ya nyumba zenu. Kwa hivyo Jibril ameingia nyumba ya Aisha mara ngapi? Ameingia nyumba ya Hafsa mara ngapi? Mara nyingi. Hii ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wake zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni familia yake Ahlul Bait. Tukizungumzia Ahlul Bait, wake zake kwa jumla, naomba muniruhusu nitaje wake zake ni 13, 12, sorry 11, na mmoja ni mtumwa. Ama wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Umm al-Mu'minin Khadijata binti Khuwailid namba moja, kisha baada hapo akamua Saudata binti Zam'a, kisha baada hapo akamua Aishata binti Siddiq, kisha baada radhiyallahu anhum jami'an, kisha baada hapo ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamua Hafsa binti Umar bin Khattab radhiyallahu anha, Kisha baadaye Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuoa Ummi Salama, kisha akamuoa Zainab binti Jahsh, kisha akamuoa Juwairiyata binti al-Harith, kisha akamuoa Ummi Habibata binti Abi Sufyan, kisha akamuoa Safiyata binti Huyay, kisha akamuoa Maimunata binti al-Harith ambaye ndo mke wake wa mwisho. Pia kuna Zainab binti Khuzaima ambaye ni namba 11, aliishi naye 4 months kisha akafa. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokufa, wawili walikuwa shamtangulia. Watu wengi wanajua juu ya Khadija, hawajui juu ya Zainab binti Khuzaima. Zainab pia alikufa, aliaga kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wakihesabia wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wanahesabu wake 9 akiwa naye, lakini if two died before him, Khadija, Umm al-Mu'minin Khadija na Umm al-Mu'minin Zainab binti Khuzaima. Na Zainab wako wawili, kuna Zainab binti Khuzaima na Zainab binti Jahsh. Sawa? Tayib. Na pia Rasul sallallahu alaihi wasallam alijaliwa ya kwamba alipewa mwanamke kama slave girl zawadi. Alituma barua kwa viongozi wa kidunia, na katika viongozi wa Masr, Egypt, akamjibu Mtume vizuri, akamtumia zawadi mwanamke kama slave. Ar-Rasul akamwambia, akamchukua akamuoa sallallahu alaihi wasallam, ndipo akampata mtoto wake ajulikana kama Ibrahim. Ibrahim. Kwa hivyo watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote ni kupitia Khadija, isipokuwa Ibrahim ambaye amepata kupitia Maria al-Qibtiyya. Tayib. Kwa hivyo hao ndio wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaozungumzia ni 11 na slave girl moja. Tuanze tena. Khadija binti, kuna mtu aweza kujaribu 11 hawataji? Bismillah. Ahsant. Zam'a. Ahsant. Aisha. Hata ukitaja bila ya baba nitakubali. Kwa hivyo umesema Khadija, Sauda, Zam'a, afwan, Khadija, Sauda, Aisha, Zainab. Zainab wako wawili, kwa hivyo Zainab na Zainab tano. Juwairia, Safia. Juwairia na Safia walikuwa they were Jews. Ar-Rasul alio, naam. Hakuna nyakewa. Hafsa hiyo imeenda. Tayeb. Nani anaweza kujaribu wote? Tayeb, nitawaambia. Namba moja, mke wake wa kwanza Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Khadija. Alipokufa akamuoa Sauda, akamuoa Aisha, akamuoa Hafsa, akamuoa Ummu Salama, akamuoa Zainab binti Khuzaima kisha akafa. Akamuoa Juwairia, akamuoa Safia, akamuoa Zainab binti Jahsh, akamuoa Safia binti Huyay, na mke wake wa mwisho ni Maimuna binti al-Harith. Na katika darsa ya sira alimuoa lini? Wanafunzi wa jamaa ambao walikuja darsa. Naam. Si Fathu Makkah, Sulhul Hudaybiyah. Si Sulhul Hudaybiyah, ni katikati ya Sulhul Hudaybiyah na Fathu Makkah. Wakati gani? Umratul Qadha, alipoenda kufanya umra Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajafanya haji. Kwa hivyo umekaribia karibia. Kwa hivyo hao ndio wake zake. Naomba nizungumzie wawili ama watatu kwa sababu ya wakati. Ama tumzungumzie kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, his first wife. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana, na lam yatazawaj an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala Khadija hatta matat. Ar-Rasul hakumuoa mwanamke mwingine alipokuwa na Khadija, mpaka Khadija alipokufa ndo akaoa zaidi ya mke mmoja. Shekhe mmoja ambaye ameamua kuoa mke mmoja aliulizwa, wewe shekhe mzima, kwa nini huongezi mke? Shekhe yuko Tanzania, aulizwa kwa nini huongezi mke na mke ni huu mmoja na hali yako ni nzuri na wanawake wengi wako tayari wawe.
Asema Rasul alipokuwa na Khadija hakuongeza, na huu wangu kama Khadija, hajakuwa mbaya. Asema kuna wanaume wengine wakipata Khadija wanatulia. Sasa mimi huu nimempata Khadija tosha. Kwa hivyo kila mmoja, kuna baadhi ya wanawake ni baraka. Kuna baadhi ya wanawake ukiwaoa wanakuwa subhanallah, huongezi mke baada ya hapo. Kuna baadhi ya wanaume wana tabia kuongeza ongeza, lakini akimpata huyu mwanamke mmoja khalas. Kuna mfalme mmoja wa Saudia kabla King Fahad. King Fahad alikuwa ndugu yake ndo alikuwa king kabla yake, aitwa King Khalid, Malik Khalid. Malik Khalid. Na wafalme walikuwa wakioa sana, lakini alimpata mwanamke mmoja aitwa Amira Saita. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke wa hikma na ibada. Mpaka juzi mfalme wa Saudia yamtaja, asema ndugu yangu aliwahi kupata mwanamke hakuna mfano wake. Na huyo King Khalid alipompata huyu mwanamke hakuoa tena mwanamke mwingine. Kwa hivyo baadhi ya wanaume wanapotafuta wanawake hutafuta utulivu. Hamu yao si wanawake wengi, japokuwa wanawake ni maumbile mwanaume kuwataka, lakini kuna baadhi ya wanawake ukiwapata, yani hutamani kuangalia huku wala huku, wajjahtu wajhiya, waelekea huko mbele, sio? Tayib. Kwa hivyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuongeza mwingine baada ya Khadija, hakumuongeza mwingine baada ya Khadija mpaka baada ya Khadija Umm al-Mu'minin alipoaga. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alihudumiwa sana na Khadija, mpaka siku moja na Khadija alipata kuudhiwa, watu walikuwa wakimtaja vibaya na kumsumbua. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam miaka 10 amechaguliwa kuwa mtume, Khadija alikuwa akiteswa huku. Khadija Umm al-Mu'minin radhiyallahu anha akiwa amefika miaka 55, Ar-Rasul akachaguliwa kuwa mtume. Hapo ndo maisha yake ilianza mitihani. Na unajua mtu akifika 55 anaanza kuzeeka. 55 mpaka 65, those 10 years she went through hell. Alipata mateso. Lakini kila Rasul akija nyumbani ana huzuni, yeye ndio yomtuliza, itakuwa khairi. Allah hawezi kukuacha. Wewe ni mtu mzuri, Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha. Allah atasimama na wewe. Katika hali kama hiyo, sasa watu wakaanza kumwataka Khadija, maneno, usumbufu. Na wajua wanawake maneno inayosumbua sana, tofauti na wanaume. Hata pia wanaume maneno inatusumbua, lakini wanawake inawakera sana watu wakiwasema vibaya. Mpaka siku moja Jibril alayhi salam akashuka kwa ajili ya Khadija. Ar-Rasul akimwelekea akimwangalia Jibril, kuna nini? Ambia leo si wewe, tunkuja kwa ajili ya Khadija. Nini message hii si yako, message ni ya Khadija, mfikishia. Nini? Asema hadhi Khadija qad atat, huyo unaona anayekuja yule ni Khadija. Maaha ina, amekuletea chombo. Yani Khadija alikuwa na wasiwasi, Ar-Rasul yuko ndani, yuko nje ya nyumba, yafanya da'wa, labda amekaa amezungumza na watu, hajakula, akamwandalia chakula kumpelekea mume wake pale alipo. And she's 55, she's 60, miaka 60 mwanamke yokuja taratibu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ajiona Jibril amwambia, hadhi Khadija, unaona yule anayekuja kule, yule ni Khadija mke wako. Maaha ina fihi idamun wa taamun wa sharab, na ndani ya hiyo chombo bakuli amebeba chakula na mchuzi na kinywaji amekuletea wewe. Mimi simekuja kwa ajili yake, nimetumwa na Allah. Fa idha hiya atatka, akija kwako akifika hapa, Faqra alaiha salam min rabbiha wa minni, mpe salamu, mwambie Allah yamsalimia, na mimi pia namsalimia, mwambie na mimi pia namsalimia. Wabashirha, nampe bishara, bibaitin fil janna min qasab la sakhaba fiha wala nasab, mwambie ameandaliwa nyumba katika janna, na nyumba hii si nyumba ya kawaida iliyotengenezwa na matope, imetengenezwa kutoka jewel, mapambo hizi za kidunia, pearls na nini. Na ndani ya hiyo nyumba mwambie kuna utulivu, hatapata fujo wala maneno wala nini, atatulia, atapumzika. Mwambie muda mchache tu atakufa, atapelekwa. Tell her to be patient, asichoke. Huyu ndo Khadija. Takuja tumfafanue kwa undani zaidi, lakini huu ni moja katika familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia watu ambao Mwenyezi Mungu amemweka karibu yake, watu wa maana, watu ambao wanamfahamu, watu ambao wa kheri. Wakati hauruhusu, naomba muniruhusu nizungumzie juu ya binti yake kwa haraka, Zainab. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimtamani Zainab sana, na Zainab ndo firstborn, binti wa kwanza. Na mwajua ya kwamba daiman katika family msichana wa kwanza yuko karibu na babake na mvulana wa kwanza yuko karibu na mamake. Huwa ndo ilivyo katika familia ukiangalia. Msichana wa kwanza kila saa amfikiria babake. Na Zainab alipokufa Khadija, yeye ndo aliyesaidia kuwalea wale wadogo pia. Na mtu anapokuwa yeye ndo mtoto wa kwanza, hasa mtoto wa kike, inakuwa ni khairi kwa mtu, kwa sababu baadhi ya ulama wanasema ikiwa mtoto wako wa kwanza katika familia ni mtoto wa kike, umebahatika. Umebahatika. Kwa nini? Kwa sababu ni baraka na atakuwa ni mwenye kukusaidia katika hao wengine, hata akiolewa. Tofauti na kijana, wengi wakishaoa usiwahesabu wao, wao wameenda kule kwingine. Illa man rahima Allah, illa man rahima Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wasichana wanne na wavulana watatu: Zainab, Ruqayya, Ummi Kulthum na Fatima. Na alikuwa na watoto watatu wa kiume, Al-Qasim na Abdullahi ambao hujulikana pia Abdullahi At-Tahir. Hawa sita ni watoto wa Khadija, kisha Ibrahim. Sasa hawa wote walikufa, kabakia Fatima. Hawa wote walikufa, kabakia Fatima. Kwa hivyo Zainab alikufa, aliaga, kadhalika Fatima, kadhalika Ummi Kulthum, kadhalika Ruqayya, kadhalika Al-Qasim, kadhalika Abdullah ambao hujulikana Abdullah At-Tahir. Kwa nini? Kwa sababu alizaliwa baada ya mtume kuchaguliwa kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia Ibrahim. Sasa hawa ambao watoto wake walikufa, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hiya afdalu banati usibat fiya, katika watoto wangu wa kike she was the best. Katika wale waliokufa ambao nimewaaga, hakuna ninayemtamani kama Zainab. Amefiliwa na watoto, alikuwa na watoto wa saba, amefiliwa na watoto wa sita, ambakia moja. Katika wale waliokufa, Ar-Rasul asema hiya afdalu banati, ndo mbora wao katika watoto wangu, usibat fia, katika wale ambao walioaga waliokufa. Yani hata baada ya kufa Rasul hakumsahau Zainab. Ama tunapokuja kuzungumzia juu ya wanaume ni wengi. Naomba nimgusie mtu mmoja tu kwa sababu ya wakati, Hamza ibn Abdul Muttalib.
Hamza ibn Abdul Muttalib ni ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa akhuhu min ar-radha'a, na ndugu yake ambao walinyonyeshwa pamoja na mwanamke mmoja. Na huyu Hamza hujulikana kama Asadullah. Na siku alipoingia katika Uislamu, na tutakuja tutaangazia kwa undani insha Allah tutakapomwangazia Hamza. Alipoingia katika Uislamu, Waislamu walipata nguvu. Waislamu walipata nguvu. Lakini aliuawa katika vita vya Uhud, na alikuwa ni shahid na ana daraja ya juu, na masahabu walikuwa wakimheshimu sana sana sana, kiasi cha kuwa mmoja katika ashara al-mubashirina bil janna, Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf ni katika masahabi ambao Mwenyezi Mungu aliwafungulia dunia. Siku moja akaletewa chakula, utia bitaam wa kana saiman, alikuwa amefunga, akaikiwa chakula huku na kule ili apate kufuturu. Akaangalia ile chakula iliyokuwa mbele yake, akaanza kulia, akasema kutila Mus'ab ibn Umair wa huwa afdalu minni. Mus'ab ibn Umair ameuawa na ni bora na yeye ni mtu, he's better than me. Na alipozikwa tulikuwa hatuna nguo ya kumzika, tulikuwa na nguo hii moja na ilikuwa haimtoshi. Ima tusongeze mbele chini miguu iwe wazi, ama tuivute miguu juu kichwa kiwe wazi. Hata nguo ya kumzika hatuna, na yeye ni bora kuliko mimi, na mimi ambaye niko daraja ya chini kuliko yeye napata hii yote. Kisha akamtaja waqutila Hamza huwa khairun minni, na Hamza ibn Abdul Muttalib ameuawa na alikuwa bora kuliko mimi na hakupata hii niliyoyapata. Kisha Abdurrahman ibn Auf akasema u'tina min ad-dunya ma u'tina waqad khashina an takuna hasanatuna ujjilat lana thumma ja'ala yabki hatta taraka at-ta'am. Asema hawa watu wote walikuwa kabla yetu hawakupata dunia hii ambayo sisi tumepata, tumepewa tulioyapewa, lakini asema mimi nahofia isije thawabu yangu nalipo hapa duniani, swala zangu na somo isije kawa nalipo hapa duniani. Thumma ja'ala yabki, akawa yabki hatta taraka at-ta'am, akaacha ile chakula. Sema vipi mimi nipate dunia na waliokuwa bora kuliko mimi hawakupata hii niliyopata, isije ikawa mimi nalipo mazuri yangu hapa duniani. Hata ile chakula aliacha. Kwa hivyo huyu ndio Hamza ibn Abdul Muttalib, Asadullah, ambaye hata ashara al-mubashirin walikuwa wanajiona sisi tuko chini yao. Abdurrahman ibn Auf. Nafikiri imefahamika. Nimalizie kwa nukta hii muhimu. Tumezungumzia juu ya Ahlul Bait, familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wana daraja na wana cheo. Lakini hapa pana swali. Je, yamaanisha mtu akiwa familia Mtume yeye ni bora katika watu wengine? La. Kivipi? Sisi tumeamrishwa tuwaheshimu, tuwatukuze, tuwatambue, tuwapende, tuwapatie hadia, tuwapatie khumus, tuwaswalie, tuwaombee. Hii ni amri, how we are supposed to treat them. But does it mean kwamba mmoja wao ni bora kuliko mwingine? La. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kumsifu mtu yote katika Qur'ani kwa sababu ya familia yake, wala hajawahi Mwenyezi Mungu hajawahi kumtia aibu mtu kwa sababu ametoka kutoka familia fulani. Kwa nini?
Kwa sababu hiyo si khiari yao, that is not their option. Katika dunia hii Mwenyezi Mungu akupa khiari ufanye mambo. There are some things you have a say, lakini kitu kimoja Mwenyezi Mungu hajampatia mtu khiari ni kuchagua familia yake. Wewe utajipata uko katika hiyo familia, wawe wazuri wawe wabaya. Kwa hivyo mtu hawezi kupewa daraja au akaingizwa peponi kwa sababu ni katika familia fulani. Sijui kama tuelewana. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema maneno mashhur, man battaahu bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, yule ambaye siku ya Kiyama akifika amali yake imemrudisha nyuma, hataingizwa janna kwa sababu ya kabila yake na familia yake. Sijui kama tuelewana. Just because we ni Ahlul Bait hautaingizwa janna. Janna utaingizwa kulingana na amali yako. Ndipo Rasul sallallahu alayhi wasallam amwambia binti yake Fatima, ya Fatima binti Rasulillah, salini ma turidina min ad-dunya fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. E Fatima binti Rasulillah, niulize hapa duniani mambo unayoyataka, lakini tukifika huko mbele ya Mwenyezi Mungu siwezi kukusaidia. Mwenyezi Mungu akiamua kukuingiza motoni, sina njia ya kukusaidia. Amri ya Mwenyezi Mungu ikiwa imepita, imepita. Kwa hivyo hivyo ndio ilivyokuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Rasul sallallahu alaihi wasallam pia akabainisha katika hadith. Kabla hapo Mwenyezi Mungu abainisha juu ya watu katika Qur'an, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Atqakum. Enyi watu, Allah ndo amewaumba, wengine mkaumbwa kama wanaume, wengine kama wanawake. Waja'alnakum, na nyinyi wanaume na wanawake tukawagawanya shu'uban wa qabail, nations na pia tribes, litaarafu, ili mupate kujuana. Kwa hivyo ukoo na familia na nchi na umma, haya imekuja ili watu pate kujua wewe umetoka kule na wewe umetoka huku. Lakini nyote mkiletwa pamoja, inna akramakum, bora wenu inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu nani bora wenu? Atqakum, alikuwa na takwa zaidi. Yule aliyekuwa na takwa ya juu ndiyo pia anayependwa zaidi, ndio ana cheo zaidi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, la fadla li'arabiyyin ala ajami wala li'ajami ala arabi wala liaswad ala abyad wala liabyad ala aswad illa bittaqwa annasu min adam wa adamu min turab. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema la fadla, hakuna ubora lilarabi ala alajami, mwarabu awe bora kuliko asiyekuwa mwarabu, wala ajami ala alarabi wala lilajamiin ala arabi, wala asiyekuwa mwarabu hawi bora juu ya mwarabu. Just because we ni mwarabu huwezi kuwa bora kuliko mwingine, ama we ni mzungu huwezi kuwa bora kuliko mwingine. Kisha akasema wala aswad ala abyad, na mweusi hawezi kuwa bora kuliko mweupe eti kwa sababu ya rangi. Wala abyad ala aswad, wala mweupe hawezi kuwa bora kwa ajili ya rangi yake kuliko mweusi, illa bittaqwa, isipokuwa anayekuwa na taqwa. Kwa hivyo hizi rangi ambazo ni vipimo kwa baadhi yenu ya kubaguana, hii ni duniani, mbele ya Mwenyezi Mungu ni takwa. Hizi ukabila mliokuwa nayo hapa duniani, hizi ni zenu, mbele ya Mwenyezi Mungu vipimo ni takwa. Kisha akasema na nyinyi watu, Ar-Rasul asema nyote, annasu min Adam wa Adamu min turab, nyote wanadamu mumetoka kutoka mtu mmoja huyu Adam, na Adam huyu ameumbwa kutokana na mchanga ambayo mwakanyaga. Kwa hivyo Banu Hashim twawapenda, twawaheshimu, twawatukuza, twawatanguliza, twawaenzi, twawaombea, twawasalia, lakini haimaanishi wao ni bora kuliko sisi. Sijui kama imefahamika. Sisi tumeamrishwa na Rasul amewafundisha na Allah amewafundisha.
Hii ni khairi imekuja, ni haki ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia tuwapatie familia ya Mtume. Ni kama vile nyumbani kwako una mtu labda ndugu yake mama ama ndugu yake baba, utamheshimu kwa sababu ni ndugu yake. Yaweza kuwa ni mtu mlevi, yaweza kuwa mtu roho chafu, yaweza kuwa ni mtu ana mambo ya uchawi, lakini ni ndugu yake mama. Ukija utampa heshima yake, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha watu waheshimu jamaa zao hata kama ni washirikina. Rasul sallallahu alaihi wasallam alijiwa na Asma binti Abi Bakr as-Siddiq, akasema, ya Rasul Allah, inna ummi atat alayya wa hiya raghiba afa asiluha? Ar-Rasul akamwambia silha silha silha. Asma binti Abi Bakr as-Siddiq aliolewa mamake kisha akaachwa, hakusilimu. Akaja Madina kumwona binti yake Asma, lakini yeye bado abudu masanamu. Asma akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, nipe mwelekeo, mamangu amenijia na yeye si Mwislamu, yuabudu masanamu, mushrik, na mimi nalea watoto katika Uislamu, watamwona mama yao yuko vile, watamwona hababa yao yuko vile, nifanye nini? Na ile hali pia ni mamangu yahitaji, ni mushrik. Ar-Rasul akamwambia, la, munge kizazi. Hii ni haki wafai umpatie, awe Mwislamu asiwe Mwislamu. Sasa duniani Banu Hashim tutawakirimu, tutawaheshimu, tutawapatia haki yao, lakini wao wasione kwamba hii inakuwa sababu ya wao kuwa bora juu ya wengine, kwa sababu vipimo ni inna akramakum inda Allahi atqakum. Sisi tuna wajibu wa kuwapatia haki yao, na wao wana wajibu ya kufahamu ya kwamba wao si bora kuliko watu wengine just because wao ni Ahlul Bait. Sijui kama tumefahamiana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.